Kilichokusukuma ukapime ni nini?
Mimi, yani baada ya kutumia zile dawa, nikaona nimemaliza dawa. Nilikuwa nasikia mwili unakuwa na mabadiliko, yani haukuwa kama ulivyokuwa mwanzo.
Mwanzo ulikuwaje?
Ah, mwanzo mwili wangu ulikuwa umechoka dokta, sio siri. Nilikuwa imefikia muda nimekata tamaa
Kata tamaa ya nini?
ya kuishi.
Kwa nini unakata tamaa ya kuishi?
Maana kila siku nilikuwa ni mtu wa kuugulia. Yaani kila siku mimi ikipita siku moja ya pili mgonjwa.
Mm. Na ugonjwa hasa ulikuwa unakusumbua nini?
Yaani vigonjwa havieleweki, mara nasikia kichwa, malaria si malaria, mgongo, yaani vigonjwa havieleweki.
Mm. Mm. Kwa hiyo ukiugua ndo unakata tamaa.
Kila siku mimi yaani sasa hospitali imekuwa kama zimejengwa kwa ajili yangu mimi. Nilikuwa nikiugua, maana ndugu hata niliwashirikisha, ukiugua tu kimbia hospitali. Sema
Ukuogopa kukunyanyapaa ndugu?
ah, yaani wote wote wanaelewa. Kwa sababu niona nifanye hivyo kwa sababu nina watoto.
Mm.
Naweza nikapata shida alafu tena kwa watoto ikawa tena ni changamoto nyingine.
Mm. Hawakudhalilisha kwa maana ya kusema na nini?
Hapana.
Mm.
Nashukuru sana ndugu zangu, yaani
Jambo zuri.
ni waelewa kwa kweli.
Mm. Mm-hmm.
Yaani toka mwanzo tulikuwa nao pamoja, nikiugua unakuwa karibu sana na mimi.
Mm. Mm. Na dawa umetumia siku ngapi?
Dawa hizi za kwako
Mm.
kama mwezi mmoja na kilikuwa imebakia ni ile cha miti kama mwezi mmoja na wiki 2 kama sikosei.
Mm.
Nilikuwa nimemaliza.
Mm-hmm. Kwa hiyo mwili ulivyokuwa hausumbui.
Sasa hivi nafanya kazi, yani hata sina wasiwasi.
Mm-hmm. Na zile dawa za hospitali ulianza kuzitumia au kuanza kuzitumia?
Wakati na
Yaani ulivyoanza changamoto za kuuguaugua
dokta, nimemeza dawa miaka mingi. Huu ni mwaka wa 14.
mwaka wa 14.
Yaani nimeziacha wakati nimekuja hapa
Mm.
nikakuulizia, kwa hiyo naruhusiwa kuendelea? Akasema ukaniambia unaweza ukatumia mara moja moja au unaweza ukaacha. Wiki ya kwanza ile nikameza kama siku 2 hivi, alafu nikaviacha.
Wakati unaumwa ulikuwa unameza
Nilikuwa na meza. Yaani nilikuwa na meza kila siku, nilikuwa siachi.
na unaendelea kuumwa, faida yake ilikuwa nini sasa?
Hakuna faida, niweka sumu tu mwilini. Kwa sababu sikuwa tumeaminishwa. Hakuna kitu kibaya kama cha kuaminishwa.
Sasa mimi ningekushauri ule dawa mara moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 tukikuta tena hivi, basi tutakuwa tumemaliza. Haya.